Tunaangalia katika masuala mengine tu ambapo mwanahabari wetu Elphas Lagat hivi sasa anataka kutujuza kuhusiana na mpango pia vile vile wa kufanyia ukaguzi wa maiti katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Umash kwa miili mitatu ya wafanyikazi watatu eneo la Majengo Karen, eneo linalomilikiwa na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi baada ya kupatikana wakiwa wameaga dunia. Sasa Elphas Lagat yuko huko na nafikiri kwamba familia zote ziko huko na zilikuwa zimetarajiwa kwamba zilipe shilingi 80,000 kila moja kabla upasuaji huu kufanyika. Sijui kama hilo limefanyika ama kuna mazungumzo, maelewano yoyote ya kufanya upasuaji kabla ya kulipwa kwa pesa hizo.
Naam, shukran sana Nimrod. Jinsi ambavyo umeweza kutaja ni kwamba familia ya wale ambao walipoteza maisha yao ikiwemo Edmond Agesa pamoja na Mutai na Nicholas, lakini wawili kwamba mili ya hao wawili ya Edmond Agesa na Geoffrey Mutai, mili yao ipo hapa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Umash, ambapo mwili wa Nicholas Azumba yupo katika eneo la kuhifadhi maiti la St Mary's eneo la Lang'ata. Lakini umeguzia jambo la kuweza kulipia kabla ya ukaguzi wa mwili kufanyika, ambapo kulikuwa na mvutano kidogo, ambapo familia ya Edmond Agesa hawako wamefahamu fika iwapo ni wao wenyewe watagharamia pesa hizo ambazo zinahitajika kabla mwili kuweza kufanyia ukaguzi, ama bila shaka iweze kuwa ni kutoka upande wa kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi ambaye alikuwa amewaahidi kuwa pengine ataweza kuwasaidia. Lakini kwa sasa nipo hapa na mjomba wake Edmond Agesa ambaye tuliweza kuzungumza naye jana, akitueleza kwamba alikuwa anatarajia ukaguzi wa mwili ufanyike jana, lakini ukaweza kusongeshwa hadi leo, ambapo kwa sasa kwa zaidi ya saa 3 familia ya Edmond Agesa na Geoffrey Mutai wameweza kungoja mpasuaji ama mtaalamu wa kukagua miili kuweza kufika hapa ili kubaini haswa ni kiini gani ama nini kiliweza kupeleka kufanya Edmond Agesa pamoja na wenzake wawili kuaga dunia mnamo Alhamisi wiki iliyopita. Tuweze tu moja kwa moja tuongee na mjomba wake Edmond. Tuliweza kuzungumza jana, wakatueleza kwamba hela ilikuwa imepanda hadi 80,000. Pengine mmepata ujumbe wote kutoka upande wa Musalia Mudavadi?
Ya, tumeweza kupata ujumbe na tukahakikishiwa kuwa watatulipia mochari na kila kitu yote itaendelea, watatufanyia yote, hata usafirishaji wa mili kutoka hapa mpaka nyumbani, na tunasema ni shukrani kwa vile tulikuwa tumekuwa katika panda shuka, tukuwa tunajua ni nini tutafanya, lakini kwa bahati nzuri mheshimiwa amesema watatushughulikia ya na tusafirishwe hata mili pamoja ya.
Na vile vile Bwana Rothan, tuna ujumbe kwamba mnangoja kwamba mkaguzi aweze kufika hapa ili kubaini kiini cha kifo cha Edmond pamoja na marafiki zake. Pengine mpango ni upi haswa baada ya kupata ripoti kutoka kwa mkaguzi, pengine swala linalofuatilia ni gani haswa?
Unajua hatuna lile tunaweza sema kwa sababu kama wenyewe mili tayari watu wameshakufa, wameshafariki, na tutakubali yale matokeo yatakayotokea na tutashukuru, tutasema na tutasema ni asanti ya hatuna.
Shukran sana Rothan. Niruhusu Nimrod niweze kuzungumza na jamaa wa Mutai. Jana tuliweza kufika hapa, hamkuwa mmefika, pengine tatizo lilikuwa gani haswa, na pengine mlipokea ujumbe kwa kupotea kufariki kwake Mutai kwa njia gani?
Ripoti hatukuwa tumepata sababu tulikuwa tumeambiwa tungoje kidogo tusubiri. Jana usiku tukapata hiyo ripoti, tukaambiwa tukutane Omash, ndio hiyo maneno tukuje tufanye postmortem.
Na vile vile tunajua kwamba hela ambazo pengine nyinyi kama familia mnatarajiwa pengine kufikia ni kwamba ni 80,000. Pengine pia mmepata ujumbe ama hakikisho kwamba hela hizi zitalipwa na eneo ama pande la kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi.
Mpaka wa leo ripoti tumepata yenyewe ya kwamba tutapata usaidizi na kina na mkubwa wa nani Mudavadi amesema watatusupport kwa hiyo nini yote na gharama yote atagharamia.
Shukran sana Weldon. Weldon ni jamaa ama yeye ni pamoja ni wale ambao wana Ni jamaa ya Mutai, Geoffrey Mutai, ambaye ni mmoja aliyepoteza maisha baada ya kunywa kinywaji hicho Alhamisi wiki iliyopita. Kwa sasa familia hizo ambazo pengine ukiweza kutazama, iwapo mpiga picha wangu ataweza kupata, ni wale ndio jamaa wa Geoffrey Mutai pamoja na Edmond Agesa ambao kwa sasa kwa zaidi ya saa 3 wamekuwa hapa wakisubiri matokeo punde tu baada ya ukaguzi wa mwili itafanyika, ambapo mkaguzi mkuu wa serikali Johansen Oduor anatarajiwa kufika hapa wakati wowote ili kufanya ukaguzi huo na kubaini haswa kini gani ambacho kilipelekea watatu hao kupoteza maisha yao.